Tunakuja kwa mara nyingine pia tukiendelea na masomo na elimu kubwa sana ya ukurasa huu. Basi kama ni mgeni wewe, endelea kusubscribe channel yangu na uweze kujipatia masomo elimu kali kupitia ukurasa huu. Huwa napenda kujitolea na kuwafundisheni masomo na kuwapatieni elimu na kuwapatieni ujuzi ili muweze kutambua mambo yanayoendelea katika dunia na namna gani ya kujitibu na namna gani ya kujihangaishia katika maisha yako. Nadhani watu wengi wamekuwa wana viumbe katika mili yao, au wana marohani katika mili yao, au wana majini au wana vitu ambao wanavyo mizimu, basi hawajui kuitumia vizuri. Leo nataka nikupe siri mojawapo ya kutumia majini yako au mizimu ulionayo. Nadhani kila mmoja ana mizimu ya kuzaliwa. Mizimu inatokana na jina ambalo mtoto kapewa na mzazi wake. Na maana mama au bibi yako kapewa jina na bibi yako au babu yako. Ndio maana ukienda kuona unaweza ukakuta tabia ya mtoto yule inakwenda kufanana na babu yake au bibi yake. Bibi yake alikuwa mchawi, basi unaweza ukashangaa mtoto atakayekuja kuzaliwa akalishi uchawi. Pia unaweza ukaenda ukashangaa kulikuwa na mganga, basi utaenda kuzaliwa ukute mtoto mganga. Au unaweza ukazaliwa kiongozi ukakuta mtoto akawa kiongozi katika jamii. Au mwizi, kwao kulikuwa na wezi, basi mtoto anazaliwa anapewa lile jina na anakuja kuwa mwizi. Hii si kitu cha kushangaa. Sasa katika ulimwengu wa roho, zile roho huwa zinashuka. Mimi nikwambie ndugu yangu, mtu hafi, kinachokufa ni mwili, lakini roho bado inaendelea kufanya kazi vizuri kama ipasavyo, inaendelea kuleta mambo. Unaweza ukashangaa mama yako amekufa au bibi yako akana kutokea katika ndoto, anakufundisha, anakupa tahadhari, anakwambia hivi na hivi. Sasa ndio ujue roho huwa hazifi, huwa zinafanya kazi. Na ikishafika wakati wa usiku, basi huwa zinashuka zile roho za binadamu, zinashuka, zinateremka, zinaingia, zinakuonyesha mambo mbalimbali na vitu mbalimbali kupitia usingizi unapokuwa umelala usiku. Sasa leo nimeleta siri kubwa sana. Ndio maana unaweza ukashangaa mtoto anazaliwa akiwa mdogo, mtoto anaweza akasumbua, analia sana bila kujua. Lakini akishapewa jina fulani, basi mtoto anatulia, anakuwa vizuri, anacheka. Kama ni ugonjwa unaisha moja kwa moja kama ulikuwa hujui majina. Pia mtoto wanaweza wakachagua majina na mtoto akawa katika hali yake vizuri. Hii ni elimu kubwa sana, inabidi uwe umepata elimu kubwa ndio unaweza ukajua masuala kama haya. Sasa leo nimeleta jamvia. Jamvia linapendwa sana na majini. Sasa kama wewe una maluani wako, tafuta jamvia lako vizuri, linunue vizuri, tafuta asali, tafuta maziwa, basi lioshe vizuri, nuia unavyotaka hilo jamvia lako. Utakuwa unaliweka mbele yako, naomba unachokitaka, unawasha na udi au ubani, unachoma, unanuzisha, unazungumza maneno yako, unasema nimeleta jamvia la kijini. Basi utakuwa unatamka namna hiyo. Kama ni Maimuna unasema, kama ni Sharifu unasema, kama ni Kizimba unasema, kama ni Zeituni unasema, kama ni Makato unasema, kama ni Shamduru unasema, kama ni Ifritu unasema, kama ni Jabari unasema. Yoyote ile unaweza ukazungumza kwa jini yule unayemjua wewe, basi ukawa unatamka maneno haya, unayasoma mara 100. Umekaa mbele yako na jamvia lako, basi unakaa unaongea, unawasha na udi, unachoma ubani au mshumaa mweusi, unaongea kile unachokitaka. Basi nakwambia kama una majini utaanza kupata nguvu ambazo huzijui, na maswala unayoyataka utaanza kushangaa mambo yanaenda vizuri na shughuli zako zinaenda vizuri, na ukalituza ndani ya nyumba yako, na ukawa ukiwa na shida unakwenda unaweka hapo, unaanza kuzungumza maneno haya. Pia unaweza ukatumia vyuma kwa wale wenye mizimu, ukavaa bangili zako katika mikono yako vizuri, basi inasaidia wewe kama una mizimu kweli. Mizimu inaleta utajiri. Watu wengi hawajui, wanadharau mizimu. Mizimu ni viumbe ambao vipo katika mili yenu au kwa mababu zako, na ukiona masuala yako hayaendi, hujui wewe kwamba kaburi zako za babu yako, bibi yako umewasahau. Kawafanyie usafi, nenda kafanya pale usafi, fanya maombi yako na yajua wewe, na basi nikwambie masuala yako yatanyoka. Mizimu ukiwa nayo karibu na mababu zako wale, ukawa unatengeneza usafi, unafanya hivi na vile, basi unatia maombi unayajua wewe kwa imani yako, basi nakwambia lazima utafika vizuri. Na mizimu ukiwa nayo karibu uweze ukarogwa na mchawi katika dunia. Maana ili mtu akuroge lazima ile mizimu yako iwe imekubali Au imeafikiana kwamba urogwe ili na yenyewe uweze kuikumbuka. Sasa ndio nikwambie, hiyo ni siri kubwa, nimekufundisha elimu nzuri. Basi kwa yule anayeendelea kusubscribe channel yangu asubscribe. Pia nitaendelea kuwaletea masomo makubwa na elimu nyingi kuhusiana na mizimu, namna gani unaweza ukatumia mizimu yako na ikakupa mali na ikakutajirisha na ukafika mbali. Mizimu iwa inaleta mambo makubwa sana. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Endelea kufuatilia, mtajifunza vitu vya siri kupitia ukurasa huu.